Shida Tanzania kubwa ya kuwa na wahubiri, ya kuwa na watu ambao wanahubiri dini lakini kibiashara na sio kwa madhumuni ya haki na mambo ya kidini kama ilivyo. Nadhani mtaona kwenye mitandao, tumeona kwamba juzi juzi tu Arusha, I mean Moshi, ndugu wenzetu Watanzania wenzetu, wananchi wenzetu, wawekezaji wenzetu, wafanyabiashara wenzetu wamekufa 20 kutokana na imani za kidini wakienda kukanyaga eti mafuta. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaombea roho za marehemu hao wapumzike kwa amani, lakini vile vile tuwaase wananchi wabaki njia kuu, wabaki njia kuu. Na masuala sijui ya upako, wengine wanaingia kanisani kwa kupigwa viboko, wengine wakiwa kanisani wetu wanatega pochi kwamba pesa ziingie kwa njia ya kisurisuri. Nadhani Watanzania tumefika mahali ambapo sio, na haya mambo yanatudumaza, yanarudisha nyuma maendeleo ya nchi. Nilikuwa leo na mtu amenitumia tweet toka kwa Mheshimiwa Rais wa Rwanda Paul Kagame. Naomba ninukuu alichokisema. Anasema hivi: nimefunga makanisa 6,000 katika nchi yangu. Sasa nataka kila kanisa liwe na mtu mwenye digrii ya theolojia. Acha kuendeleza imani, acha kuharibu imani za watu, kufanya dini kama biashara. Rwanda ni nchi takatifu. Hayo ni maneno ya rais wa Rwanda. Sasa ni katika muktadha huo tunasema kwamba hata Tanzania tunaomba serikali sasa iangalie, iweke jicho kwenye dini na kujaribu kuregulate hivi vitu. Uwekezaji wa aina mbili. Kuna uwekezaji wa wawekezaji toka nje ya nchi, vile vile kuna wawekezaji wazawa, yani wawekezaji wa ndani. Sasa sheria ambayo inahusiana na mambo ya uwekezaji ni sheria ya uwekezaji sura ya 38 ya maboresho ya mwaka 2002. Sasa sheria hii kifungu cha 4 kimesema kwamba mwekezaji wa nje, yani mpaka uitwe mwekezaji unakuwa na mtaji wa dola 300,000 ambazo ukiziweka kwenye ile ya Tanzania karibu milioni 600 kama na 90 hivi. Lakini mwekezaji wa ndani kifungu hicho kinasema akiwa na mtaji wa 100,000 dola, basi huyo anaitwa mwekezaji. Kwa hiyo anastahili hata incentive kuweka mazingira sahihi kwa ajili ya uwekezaji. Sasa ili mwekezaji aweze kufanya kazi zake vizuri na mfanyabiashara, mimi kwa maoni yangu nimeona kuna nguzo kama 6 au mazingira wezeshi kama 6 ya kumfanya huyu mwekezaji wa Tanzania aweze kufanya biashara yake na kupata kipato vile vile na kuendeleza nchi kwa ujumla. Swala la kwanza nimeona kwamba ni kuwa na mfumo mzuri wa utoaji wa haki. Yaani hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, lazima kuwepo na utawala wa sheria usioyumba, rule of law. Lakini cha tatu nikaona kwamba lazima kuwepo na utawala bora, yani good governance. Lakini cha nne nikaona kwamba lazima kuwepo na sheria nzuri zinazoweka mazingira ya kibiashara na uwekezaji kuwa rahisi na rafiki. Lakini cha tano nikaona kwamba kuwepo na mfumo mzuri wa kodi. Cha mwisho, si cha mwisho kwa umuhimu, lakini lazima kuwepo na siasa safi na demokrasia iliyotukuka.
Jukumu lake hilo la kikatiba ni lazima kuwepo ushirikiano wa dhati kutoka kwa wadau wake. Ningependa kuweka wazi kuwa wadau wa mahakama ni wengi, ila kwa leo naomba tu nitaje baadhi ya wale ambao wanahusika moja kwa moja kwa mujibu wa kauli mbiu yetu ya mwaka huu Katika kuhakikisha utoaji haki kwa mujibu wa sheria na taratibu na kwa wakati. Nikianzia na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ambaye yeye yenyewe ina jukumu la kuishauri na kuishughulikia mikataba inayohusu serikali pamoja na majukumu mengine ikiwemo pia ya uwekezaji. Ofisi ya Mashtaka ya Taifa yenye jukumu la kuendesha mashtaka ya kijinai na wakili mkuu wa serikali ambaye anasimamia kesi za madai zinazoihusu serikali, na kesi hizi maanake ziko pia zile ambazo zinahusiana na uwekezaji na biashara. Wanasheria wa kujitegemea zikiwemo asasi za kiraia mfano Mhola kwa upande wa Bukoba ambao husimamia kesi za wadau. Wadau hawa nao pia ni maafisa wa mahakama wenye jukumu la kuisaidia mahakama kufikia maamuzi ya haki. Uwajibikaji wao ikiwamo kujiandaa vizuri, kufanya kazi kwa uadilifu na kutoa ushirikiano madhubuti kwa mahakama, kuharakisha utatuzi wa migogoro inayojitokeza ikiwemo migogoro ile inayohusu biashara na uwekezaji. Pamoja na kuwa na jukumu la kuwatetea wateja wao, wadau hawa pia wanatakiwa kuwa wakweli kwa wateja wao ili kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati, hali ambayo huzidisha imani kwa wawekezaji na wafanyabiashara.
Kwa mahakama mnapotoa fursa hii kwa wananchi wetu, na kwa sababu katika kipindi hicho mlikuwa mnatoa ushauri na kadhalika bure, basi ni jambo la kupendeza, nikiamini wananchi wetu wamejifunza kiasi cha kutosha na watazingatia yale waliojifunza hapa. Ndugu zangu, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi amesema, kauli mbiu ya mwaka huu ni uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau wengine kuweka mazingira wezeshi na uwekezaji. Serikali imeendelea kuweka mazingira yaliyo bora katika eneo hili. Kwanza tumeshuhudia hali ambapo Kagera iko shwari, lakini wenzangu waliotangulia wamezungumzia umuhimu wa amani na utulivu. Niwahakikishie mahakama na wananchi wote wa Kagera, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba mkoa uko tulivu, wenye amani tele, ili kila mmoja wetu aweze kutimiza wajibu wake pasipokuwa na mashaka yoyote.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.